Katibu wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi NEC, Idara ya Itikadi, Uenezi na Mafunzo, Paul Christian Makonda amewashukuru na kuwaomba viongozi wote wa dini nchini kudumisha ushirikiano kwa viongozi wa chama na serikali kwa kushauri na kutoa miongozo itakayowasaidia kuendelea kuwatumikia Watanzania kwa haki na ufanisi ili kugusa matumaini yao kwenye nyanja mbalimbali za maendeleo nchini. Mwenezi Makonda amesema hayo alipokwenda kumuona na kumsalimia askofu wa Jimbo Katoliki la Geita Mhashamu Baba Askofu Flavin Matindi Kassala ofisini kwake jimboni mtaa wa Kambarage 14 mjini Geita leo Alhamisi Disemba 28, 2023, ukiwa ni mwendelezo wa utaratibu wake wa kwenda kuwaomba ushirikiano, ushauri na miongozo mbalimbali viongozi wa kiroho wa madhehebu ya dini mbalimbali nchini pamoja na makundi mengine ya kijamii utakaomsaidia katika utekelezaji wa majukumu yake. Mimi ni Bakari Chijumba.
Tunakushukuru kwa kuliona hilo na uendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu. Baraka za Mungu zinatusindikiza daima, lakini nyakati hizi maalum za kubarikiwa pia zikusindikize katika utumishi wako. Utumishi unaofanya ni wa jamii. Imani yetu ni hiyo kwamba tunapokubariki wewe, tunabariki jamii yote ambayo unapenda kuitumikia. Unatumwa kuwa mtumishi, basi uendelee kujitoa na uwe baraka pia kwao, hasa katika kupokea magumu unayokutana nayo na changamoto za kiulimwengu. E Mungu Baba uliyemwongoza salama salmini mtumishi wako Ibrahimu toka nyumbani mwake na kumlinda katika njia zake na safari zake kote alikokwenda, na kumjalia makazi mapya na hatimaye kumjalia taifa teule. Tunakuomba uendelee kupokea nia na sala za mtumishi wako Paulo Makonda kipindi hiki anapoanza kutekeleza majukumu yake. Yeye mwenyewe anakuomba baraka, na sisi kwa utumishi wetu tunakuomba basi umbariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Umsaidie awe makini na mwangalifu katika kutekeleza majukumu yake, na aelewe wazi kwamba yeye ni msafiri hapa duniani. Na kwamba ubariki vile vile mamlaka yote waliyomteua, umbariki rais wetu, ubariki vile vile wasaidizi wake wote, ubariki njia zote wanazopitia katika usafiri angani, nchi kavu na majini, lakini uziweke salama na ulinzi wako, wakinge na pepo baya na hatari zote za kiroho na za mwili. Moyo Mtakatifu wa Yesu waongoze kufika salama na kulifikisha salama taifa letu kule unakotaka lifike, kwa moyo safi na uchaji. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Amina.
Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu.
Mzazi mtakatifu wa Mungu,
Usinyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Asante. Kazi njema.